DNA mgeni rasmi limekuwa sasa hivi linaleta mfarakano na mtafaruku katika ndoa. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba mtoto huyu sifanani naye, huyu sifanani naye, lakini tunaona hili katika msaada wa kisheria pengine gharama zikapungue, ili wale watakao kuwa na shaka waweze kupima kirahisi na kuona kama ni watoto ni wa kwao. Wengi wanakataa wakati watoto wao ni wa kwao. Hili naona likifanyika itasaidia kuleta amani katika ndoa na amani katika taifa letu. Lakini la mwisho, mgeni rasmi, nizungumzie hii swala la usafirishaji wa watoto katika mikoa ya Mbeya, Iringa na Songwe kwa ujumla. Tuna watoto wengi sana wanaotoka Malawi, wanaotoka Zambia na nchi zingine zinazozunguka. Swala hili lisipotiliwa mkazo, tunakwenda kuzalisha watoto ambao sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaenda kuwa na watu ambao wanaenda kuleta upinzani kwa sababu tu hakuzaliwa katika nchi hii. Kwa sababu wanapoingia katika nchi wakazaliana, tunaenda kupata kizazi ambayo pengine hata sheria hataweza kufuata. Hivi katika hili naomba serikali ikaangalie na kufuatilia wale ambao wanastahili kukaa hapa, wakapewe sheria, wakapewe msaada, kama wanawezekana kurudisha wakarudishe kwao, kama watabaki hapa basi wakabaki hapa ili waweze kutunzwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri wananchi wote mliohudhuria hapa na ambao mkuhudhuria hapa, mkauliza kupitia vyombo vya habari au hata kupitia hapa kuona jinsi gani wanakwenda kunufaika na kampeni ya msaada ya kisheria Mama Samia.
Tunafahamu mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa yenye changamoto nyingi za kisheria. Tunafahamu huku ndiko ambako takwimu ya mimba za utotoni iko juu, lakini tunafahamu mimba za ndoa za utotoni ziko juu, lakini mimba za utotoni ziko juu, lakini pia drop out kwenye shule pia iko juu. Wakati mwingine mambo haya yanaweza yakawa yanachukuliwa kwa wepesi, lakini pia tunaona hali ya utelekezaji wa malezi ya watoto pia upo, utelekezaji wa wanawake ndoa upo juu. Kwa mimi nadhani kampeni hizi, mimi kama kiongozi wa wanawake nimezifurahia sana, na ninadhani zitaenda kufanya msaada kwa wale wanawake au hata wale wanaume wanaopitia changamoto. Maana tunapoongelea msaada wa kisheria, sisi wanawake tuna tabia ya kujipendelea zaidi, lakini najua wapo wanaume pia ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ninaomba nifikishie hizo salamu kwao kwamba nimepokea kwa furaha kubwa. Lakini niendelee tu kuomba kwamba elimu hii isiishie kwenye kampeni, iendelee kuwa endelevu. Swala la kisheria zamani ilikuwa ni kama jambo la siri, lakini saa hizi kupitia hii kampeni ya Dr. Samia limekuwa ni jambo la wazi. Na kwa hili sina budi kuendelea kumshukuru Dr. Samia, mama yetu kipenzi, kwamba tunatambua na kuthamini hii kampeni ambayo ameianzisha kwa Watanzania wote. Na kwa sisi mkoa wa Songwe tunafurahia na tunaendelea kumwahidi kwamba tutaendelea kumuonyesha ushirikiano wa kutosha katika mwaka unaokuja 2025.
Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ninaomba kuwakumbusha kuwa nchi yetu inatambulika kimataifa katika kuendelea kupiga hatua kubwa katika utekelezaji wa haki za binadamu na msaada wa kisheria. Moja ya maeneo muhimu ambayo Wizara ya Katiba na Sheria imekuwa ikiyasimamia vizuri ni eneo la utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria na uzingatiwaji wa haki za binadamu na watu. Maeneo hayo ni muhimu sana katika mustakabali wa amani ya nchi yetu, kwani yanachangia moja kwa moja kwenye maendeleo ya nchi kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kufanya shughuli zao za kila siku pasipo na hofu, tashwishi au bugudha, ili mradi tu wamo ndani haki zao za msingi zinazozingatiwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hivyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kuendelea kuona Tanzania inaendelea kuwa nchi tulivu na yenye amani kwa kuwawezesha wananchi sio tu kupata msaada wa kisheria bali kuwaelimisha kuhusu haki zao na wajibu wao kwa taifa. Kila mmoja wetu akifahamu vizuri haki zake na wajibu wake, ndipo nchi yetu itasonga mbele kiuchumi na kuongezeka kwa kasi ya maendeleo. Ndugu wananchi waalikwa, ni azima serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuendeleza sifa hizi njema za Tanzania kwa kudumisha utawala wa sheria, uzingatiaji wa haki za binadamu na watu, Na kuimarisha upatikanaji wa haki kwa jicho la kipekee kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Hapa ni vyema nisisitize zaidi kwamba kutokuwa na uwezo wa kifedha kisiwe ni kigezo cha mwananchi kukosa haki yake ya msingi. Naomba muelewe kuwa ni dhamira serikali yetu kujenga jamii yenye usawa mbele ya sheria, jamii ambayo inaheshimu na kuthamini utu wa kila mmoja kuanzia mtoto hadi mzee. Hivyo uwepo wa utawala bora nchini uendelee kutufanya tuheshimiane na kupendana na kudumisha undugu wetu ambao ndio msingi wa amani ya nchi yetu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ni kweli kuwa nchi yetu ni kubwa na idadi ya wananchi pia ni kubwa, kama matokeo ya sensa yanavyoonyesha kuwa tuko zaidi ya watu milioni 61. Hivyo kama ambavyo idadi ya watu inayoongezeka ndivyo wizara yetu kwa kushirikiana na wadau wake wote inaendelea kuweka mikakati zaidi ya kitaifa ya kulinda na kukuza haki za kibinadamu na haki za watu nchini kote. Mikakati hiyo ni pamoja na kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuimarisha ulinzi wa mtoto na kuweka mifumo ya kisheria ya kulinda haki za wanawake na watoto. Hata hivyo, ombwe la uelewa wa masuala ya kisheria na haki za binadamu bado ni kubwa. Ni kwa muktadha huo, wizara imechukua jitihada za makusudi kwa kuweka mikakati ya kutoa elimu ya uraia na utawala bora pamoja na ule wa kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, katika kuhakikisha kuwa haki za watoto, wanawake na makundi maalumu zinalindwa, mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kufanya mabadiliko makubwa ya kuhakikisha anaunda wizara maalumu kwa ajili ya kushughulikia masuala ya wanawake, watoto na makundi maalumu ili kuhakikisha wanawake na watoto wanalindwa na kupewa haki zao za msingi kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Hivyo ni vyema ikafahamika kuwa kampeni hii ni sehemu ya utekelezaji wa azma Mheshimiwa Rais wetu ya kuhakikisha kuwa wananchi wanyonge, hususani wanawake, watoto na makundi maalumu katika maeneo ya pembezoni wanafikiwa na kupatiwa huduma ya msaada wa kisheria. Ndugu wananchi, aidha natambua kuwa wananchi wengi katika mikoa yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya mirathi na wosia, ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi na uelewa mdogo wa masuala ya kisheria na haki za binadamu. Kwa msingi huo, nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi kupata huduma za kisheria bure katika kipindi chote cha utekelezaji wa kampeni hii katika mkoa wetu wa Songwe, kama ambavyo naibu katibu mkuu alitangulia kuzungumza kwamba kwa muda wa siku 10.